Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ninaanza rasmi leo tarehe 21. Ninaanza rasmi kuongea kama kawaida yangu. Nafikiri mnanifahamu. Jina langu ni Bishop Ikongo. Kila mwaka mwezi wa 12 nina mambo mengi nayaongea, lakini katika mwezi huu wa 12 mwaka huu 2024 nitakuwa na mambo mengi zaidi. Lakini yote ni kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania, hususan kabisa jamii ya Wanamwanga. Nina mambo mengi nataka kuzungumza, lakini leo ninaanza kwa muda huu, ninaanza na swala la onyo kwa halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Napenda kuongea na watumishi wa umma, serikali, hasa watumishi wa serikali ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Ndiyo, nafikiri katika hili ninalokwenda kuliongea, hata halmashauri zingine Tanzania zijifunze kwa hilo, kwa sababu ninajua sio Mwanga peke yake. Katika halmashauri nyingi hapa Tanzania kuna makosa wanayafanya. Kwa hiyo lakini naongea sana hususan na watu wa Mwanga, kuwasaidia wananchi wa Mwanga, lakini pia najua na wanaonisikiliza katika wilaya zingine watapata faida na watasaidika. Naongea na nyie watumishi wa serikali hasa kwenye halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Naposema watumishi wa serikali, maana yake nitakwenda kuongea sana, lakini nitawaondoa jeshi la polisi. Jeshi la polisi nawaweka pembeni, maana na wao ni watumishi wa serikali. Ni jeshi la polisi ni moja ya idara ndani ya vyombo vya kiserikali. Napozungumzia halmashauri kwamba watumishi wa umma wa serikali, nataka tuondoe jeshi la polisi pembeni. Katika serikali, katika nchi yetu hii tuna mihimili mikuu mitatu. Tuna muhimili ambao ni serikali yenyewe, lakini pia tuna bunge, lakini pia tuna mahakama. Ndani ya serikali kila muhimili unajitegemea na una taratibu zake. Sasa muhimili ambao ni serikali, ndani ya serikali nazungumzia nikiwa na maana jeshi la polisi liko ndani ya muhimili huu wa serikali, na wanafanya kazi kwa kutegemeana. Sasa kuna mambo ambayo yanafanywa na halmashauri ya wilaya ya Mwanga ambayo yanaumiza wananchi na wananchi wengi wanateseka, na nimeona hili niliseme ili ndugu zangu watendaji wa halmashauri mjirekebishe na msinichukie, maana mara nyingi nikiongea najua watu wa Mwanga, hasa watumishi wa serikali wa Mwanga halmashauri, wanapenda sana vitu vya giza. Mimi ambaye kama askofu nafahamu Biblia inasema mwana akiwaeka huru mnakuwa huru kweli kweli. Na mtu yeyote anayependa vitu vya nuruni, huyo ni mtu ambaye ana Mungu. Lakini anayependa vitu vya sirini sirini, mara nyingi huwa anatumiwa na shetani. Sasa watu wengi sana, watendaji wengi na watumishi wengi wa halmashauri, mara nyingi hasa wilaya ya Mwanga, wanapenda vitu vya siri siri. Maana yake ni kuonyesha wanapenda giza kuliko kupenda nuru. Na wanaopenda nuru wako na kwa Mungu, na wanaopenda giza wako kwa shetani. Sasa wewe utajichagua mwenyewe kama unapenda nuru au unapenda giza. Kwa wale wanaopenda giza sana watanichukia katika hili ninaloongea, lakini ningependa usinichukie bali jirekebishe. Kumekuwa na madharau, kumekuwa na kiburi, lakini pia kumekuwa na kupuuzia hasa kutoa huduma kwa wananchi, hasa pale wanapozihitaji.
Nitatoa mfano mmoja ambao ni mzito sana na unawaumiza wananchi wengi wa wilaya ya Mwanga, hasa hapa hapa mamlaka, ndani ya mamlaka ya mji mdogo. Ziko kesi nyingi sana zinaanzia polisi. Kwa mfano kesi za uharibifu wa mali. Uharibifu wa mali. Mwananchi anakwenda anafungua kesi ya uharibifu wa mali. Jeshi la polisi linajitahidi kufuatilia na linapangiwa mpelelezi, faili linashughulikiwa vizuri. Jeshi la polisi linafanya wajibu wake. Wanafika mahali wanaandika barua kwenda kwa afisa kilimo kwa ajili ya kutathmini au kuja kwenye eneo la tukio na kutathmini mazao labda yaliyoharibiwa na mifugo sasa, au mazao yaliyokatwa katwa, au miti iliyokatwa, au mimea iliyokatwa, au mali iliyoharibiwa. Sasa polisi, kwa sababu wao hawana mtaalamu wa kilimo, wanategemea halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Sasa mara nyingi polisi wakishamaliza wajibu wao na kuandika barua kwa mkurugenzi kuhitaji mtaalamu kwa ajili ya kutathmini na kuangalia kuangalia mimea iliyoharibiwa, huwa mara nyingi polisi wakishamaliza wajibu wao wanakaa wanatulia. Kwa hiyo mwananchi anapoenda polisi, vipi kesi yangu bwana? Kesi ipi? Namba ngapi? Taja RB nini? Ya uharibifu wa mali. Anaambiwa okay, sawa, tunasubiri mtaalamu wa kilimo kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini na kuangalia uharibifu ulio. Sasa ile kusubiri, unakuta kunakuwa na delay. Kesi inakaa polisi kwa muda mrefu, mtathmini hajaenda, mwananchi anaumia, anaona kama wanaomchukiza ni polisi, wanaomfanyia mizengwe ni polisi. Kwa hiyo unakuta lawama nyingi zinaenda kwenye jeshi la polisi, lakini kumbe wameshatimiza wajibu wao, barua imeshaenda kwa halmashauri tayari, yawezekana na mkurugenzi ameshaipeleka kwenye wahusika wataalamu wa kilimo, lakini wanakaa na barua, anaweza kaa nayo hata wiki au mwezi. Sasa umekaa na barua ambayo polisi wameomba ukafanye tathmini ili wakamilishe faili na upelelezi wa kesi ukamilike, iende mahakamani kwenye muhimili mwingine. Sasa wewe afisa kilimo umekaa tu ofisini umetulia, mara unasema uko bize, una mambo mengi na nini. Sasa wananchi wanaumia sana. Ndiyo, unapopata taarifa labda kwa mtu kama mimi Ikongo ambaye mnaniita kiherehere, unapopata taarifa kama hizi ninapoongea sasa, utafanya haraka sana. Unaangalia ni nani anatakiwa kutufanya tathmini, unaandika, unamuita yule mtu ambaye ameharibiwa mali, unakwenda kuangalia zile mali zilizoharibiwa, unakuta zimekaa wiki mbili, wiki tatu, hata kama ni mahindi yameliwa, mvua zimenyesha, uwe uharibifu hautakuwa kama siku ya kwanza ulipo uharibifu uliotokea. Miti iliyokatwa, aidha jua limewaka, miti imekauka. Unakwenda pale unakuta ni kimti tu kimesimama kilichokatwa, majani yake na nini labda yalishasombwa na upepo, labda yalikauka kabisa, sasa hayaonekani. Kwa hiyo unakuta unafanya tathmini ambayo inakuwa ni tathmini ambayo inakuwa na mapungufu makubwa. Utamaliza, utasema nimetimiza wajibu wangu. Utairudisha polisi. Polisi watachukua, wanaweka kwenye faili, haraka wanachukua lile faili sasa linapelekwa kwenye muhimili wa mahakama. Mwananchi anafika mahakamani, sasa kesi inaanza kuzungumzwa. Na kesi ikishafika mahakamani, maana yake iko kwenye muhimili mwingine wa mahakama. Unakuta sasa kule mahakamani unapoelezea mimea ililiwa, picha zile zinapotakiwa kuangaliwa mahakamani, unaangalia unakuta mmea ni kama uliliwa miaka 5 iliyopita, au miaka miwili iliyopita, au umeliwa labda miezi miwili iliyopita. Ukiangalia tatizo pale ni nani? Tayari mtathmini umeshaharibu kesi. Hata ukimwambia mwananchi kwamba usijali, mahakama itatenda haki, itafika mahali mahakama haiwezi kutenda haki kwa sababu ya mtathmini ambaye ni afisa kilimo ameenda kwa wakati usiofaa, muda umeshaisha, amefanya tathmini ile tu kwa ajili ya nani hivyo. Kwa hiyo unakuta kesi inaharibika. Mtu ambaye aliharibiwa mazao yake, aliharibiwa mali zake, anaonekana hana ushahidi wa kutosha, ushahidi wake haukutosha. Unakuta yule aliyefanya hivyo, aliyetenda kosa lile, basi unakuta anashinda kesi. Sasa mwananchi anatoka akilaumu mahakama hii na upendeleo. Wanasema mahakama ina rushwa, mahakama hao wamekula rushwa. Lakini ukiangalia kabisa ukafuatilia chanzo cha kulaumiwa mahakama, chanzo cha kulaumiwa mahakimu wetu, chanzo cha kulaumiwa kwa polisi, jeshi la polisi, inatokana na mtathmini ambaye ni afisa kilimo na yuko ndani ya halmashauri. Sasa hili mnalolifanya halmashauri ni jambo ambalo linawakwaza, linawaumiza wananchi wengi. Nayasema haya kwa sababu na mimi ni mmoja wa waathirika, na nimegundua wananchi wengi sana Mwanga wameathirika na jambo hilo. Sasa madhara hayo yote na lawama zote hizo za makosa yenu mnayoyafanya, hamkatwi mishahara, siku zenu zinaingia, mwisho wa mwezi unapokea mshahara wako, we uko kazini unatimiza wajibu wako, ni sawa, lakini lawama zote zitaenda kwenye jeshi la polisi, zitaenda kwenye mahakama, lakini kwa ujumla wake atalaumiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ndio mkuu wa nchi na ndio mkuu wa serikali, ambao ndani ya serikali kuna wizara zote ziko humo ndani, tofauti na mahakama. Mahakama ni muhimili mwingine, bunge ni muhimili mwingine, lakini sasa ndani ya serikali unakuta kwamba mna yale yote mnayoyafanya, ile kudelay, ile kupuuzia, ile kudharau, kuonyesha viburi kwa watu, kwa wananchi, mwananchi kutokupata huduma kwa wakati, unakuja kumpa huduma wakati ambapo akishatoka kwenye ofisi yako kule mbele anaenda kukwama, na wakati ametumia gharama kubwa, labda ni mafuta ya gari au labda ni mwendo, ameenda na kurudi, ameenda na kurudi. Unakuta lawama zote zinaenda kwenye serikali. Ndio hapo tunafika tunasema watumishi wa umma, watumishi wa serikali ndani ya halmashauri, mnamhujumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita kwa mwendo huo mnaoenda, kwa njia hiyo, kwa matukio hayo niliyoyazungumza. Sasa nasemaje? Tafadhali, tunamaliza mwaka sasa, jirekebisheni, jirekebisheni. Ni kweli nyinyi ni watendaji wa serikali, ni watumishi wa umma, lakini msifikiri kwamba hatujui. Tunafahamu, tunaona mnavyomuhujumu rais, tunaona yaani chochote utakachokifanya ndani ya halmashauri ambacho kinamfanya mwananchi anakuwa na uchungu na serikali yake, anajisikia hasira na serikali yake, kwa ujumla hayo mambo baadaye anakuja kuiadhibu serikali. Sasa wewe uko halmashauri, timiza wajibu wako. Afisa mifugo, timiza wajibu wako. Afisa biashara, timiza wajibu wako. Wewe ni idara yoyote ile, timiza wajibu wako. Kama jeshi la polisi linavyotimiza wajibu wao na kutengeneza. Na nimegundua sana, nimefuatilia hii, mimi siongeagi jambo bila kufanya utafiti. Kwa hiyo nimefanya utafiti wa kina, tena nina ushahidi wa kutosha kiasi kwamba hata mkikasirika nitawafumulia mengine mengi zaidi, mtabaki na aibu. Na naweza kusema tu kwamba jirekebisheni, mnaenda vibaya sana. Halmashauri ya Mwanga mko vibaya mno, mnasababisha wananchi na tatizo sio wananchi, wananchi wako vizuri. Wananchi asilimia 90 wamemuelewa mama na wameielewa hii serikali. Mwanzoni walikuwa hawaielewi, sasa hivi wamemuelewa mama, wameielewa hii serikali. Lakini nyie watumishi wa halmashauri, nyie ndio mnamwangusha mama. Mnavyovifanya vyote na kuficha na mambo mengine, kwanza mnadharau wananchi na kuwapuuzia wananchi. Sasa hivi mtu anaweza akaandika ndani ya halmashauri ya Mwanga kuna urasimu wa hali ya juu sana. Mtu anaweza akaandika barua yake ya ombi jambo fulani, ikachukua hata miezi, anaifuatilia barua ile mpaka anakata tamaa. Wako wanaoandika vibali vya kuomba ujenzi, kupata vibali vya ujenzi, wako wanaoomba mambo mengi sana, naomba nisiyaseme kwa sasa, lakini ndio nimeanza hivyo nakuja. Mungu awasaidie. Badilikeni, badilikeni. Hichi mnachokifanya kinaigharimu serikali, kinamgharimu Mheshimiwa Rais. Na kama wewe unajiona uko hapo, upo kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita. Ni bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana. Kwa sasa watu ambao wangeisimamia serikali wamejipa majukumu mengine tofauti na yale ya kiserikali. Kwa mfano, chama kilichounda serikali ndicho kinapaswa kuisimamia serikali na kuhakikisha majukumu yake yanaenda sawa. Lakini ni tofauti kwa Mwanga. Chama kilichounda serikali, viongozi wake ndani ya Mwanga hawatekelezi huo wajibu wa kufuatilia au kuwafuatilia nyie halmashauri. Wamejipa kazi nyingine za kukaa. Kazi yao ni kubwa, ni kuandaa viongozi, kupika majungu, umbea. Yaani wamekaa tu, kazi yao ni kutengeneza, kuanza kuandaa viongozi wa bunge wanaokuja, kila mtu ana mbunge wake, madiwani, kuandaa mambo ya kura tu, mambo ya maombi nani ya wagombea. Tena wameenda mbali zaidi, wamebaki na majungu, umbea mwingi, wanampiga vita mpaka na mbunge aliyoko madarakani. Unamkuta kabisa ni kiongozi wa chama, badala ya kuwa kitu kimoja na mbunge, badala ya kuwa kitu kimoja na viongozi wateule wa rais ndani ya halmashauri, ndani ya wilaya, wao ndo wanapika majungu, kusema vibaya, kumsema vibaya mkuu wa wilaya, kumsema vibaya mkurugenzi, kusema vibaya viongozi wa serikali, kuwasema vibaya. Yani ndio chama kimebaki hapo. Tuna chama kizuri sana hapa wilayani, tunafahamu chama chetu kilichounda serikali ni kizuri sana, lakini viongozi wake sasa hivi wameharibika. Hapa ndani ya Mwanga hatuwezi kusema kwamba kuna viongozi wa chama ambao wanatekeleza wajibu wa kuisimamia serikali. Ndio maana unakuta viongozi wa dini kama sisi tunajitokeza kuwasemea wananchi ili wananchi wapate haki zao, wajue kabisa Mama Samia anawapenda, serikali inawapenda, lakini tu ni baadhi ya viongozi wachache ndani ya chama kilichounda serikali ndio wameamua kuacha kuisimamia serikali na kujiunga pamoja na serikali. Kinyume chake wamejitengenezea majukumu ya kuikashifu serikali, kumkashifu mbunge, kukashifu viongozi walioko madarakani na kuandaa viongozi wao baadaye. Kila kiongozi unakuta ndani, kila kiongozi ndani ya chama ana mtu wake, na kusambaza pesa tu kuandaa maandalizi ya uchaguzi unaokuja. Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo. Kama umekasirika sana, naomba usinisamehe. Asante sana.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.